Dhalika waman aqaba bimithli ma uqiba bihi, yamekuwa hayo na yoyote ambaye akaba ataadhibu bimithli ma uqiba bihi, kama alivyoadhibiwa yeye. Thumma bughiya alaihi, kisha akaja akadhulumiwa tena juu yake na yule aliyemlipiza. Allah anasema la yansurannahu Allah, atanusuriwa na Allah huyo. Inna Allaha la'afuun, hakika Allah ni mwenye kupuuzilia mbali makosa ya waumini, ghafurun, lakini pia ni msamehevu, huyasamehe kabisa. Yani Allah akisamehe anafutilia, anapuuzilia mbali, hataji tena. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa nyuma, min idkhali almuhajirina, miongoni mwa kuingizwa muhajirina fi sabilillah, wale waliokimbia waliohama miji yao katika dini ya Allah, aljanna, kupewa pepo. Wa min alidhni bimukabalati, na kule kuruhusiwa kulipiza almu'tadi, kumlipiza yule almu'tada, kulipiza aliyechupiwa mpaka, bimithli, kama vile ambavyo i'tada, alivyochupiwa yeye, bihaithu la ithma alayhi, katika ulipizaji ambao hauna dhambi, fi dhalika, katika hilo. Basi fa idha adu almu'tadi, akirudia yule aliyefanya dhulma, akirudia i'tidaahu, wadui wake kwako, fa inna Allaha yansuru almu'tada, Allah atamtetea huyu mdhulumiwaji alaihi, juu yake. Inna Allaha afuun an dhunubi almu'minina, hakika Allah ni msamehevu, ni mwenye kupuuzilia mbali an dhunubi almu'minina, makosa ya waumini, ghafurun lahum, na anawasamehe wao. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa kwenye aya zilizopita, yepi? Min idkhali almuhajirina, kuanzia ile kuingizwa wale muhajirina waliohama kwenye miji yao, fi sabilillah, katika kutetea dini ya Allah, aljanna, kuingizwa peponi. Wa min alidhni, na ile ruhusa waliopewa, bimukabalati, kulipiza almu'tada, kulipiza yule aliyedhulumiwa, bimithli, kama vile ambavyo utuda, ambavyo amedhulumiwa yeye, bihaithu la ithma alayhi, katika hali ambayo hana makosa yeye, fi dhalika, katika hilo. Basi fa idha adu, wakirejea almu'tadi, yule aliyedhulumu, i'tidaahu, akirejea dhulma yake kwa huyu, fa inna Allaha yansuru almu'tada, hakika Allah atamnusuru huyu mdhulumiwaji aliyefanywa tena mara ya pili, almu'tada alayhi, yule aliyedhulumiwa juu yake. Inna Allaha afuun, hakika Allah ni mwenye kupuuza, an dhunubi almu'minina, kuyapuuzilia mbali madhambi ya waumini, ghafurun lahum, na anayasamehe kuyafutilia kabisa kwao. Dhalika, usamehevu huo na unusuruji huo, kwa sababu gani? Bi anna Allaha yuliju laila, Allah kwa sababu anauingiza usiku fi nahari. Maana yake nini? Kwamba aliposema mtu ambaye atateswa ne akapata nafasi akalipiza kwa aliyemtesa kama alivyoteswa, halafu yule aliyetesa akaja akarudia tena kumtesa huyu, Allah anasema atamnusuru, atamtetea huyu aliyedhulumiwa. Sasa isije ikaonekanwa kwamba watesaji wana nguvu, Allah atafanyaje? Ndio maana anasema yeye atayafanya hayo kwa sababu yeye ni mwenye kuingiza usiku kwenye mchana. Yaani anataja kwamba yeye ana nguvu kwa kuwa yeye anauingiza usiku kwenye mchana. Maana yake kama kaweza hilo, basi kumsaidia huyu dhidi ya maadui zake, hilo jambo kwake ni jambo dogo sana kwake. Anaonyesha nguvu yake kwamba nafanya makubwa, kwa hiyo kumsaidia huyu ni kitu kidogo sana, hawezi akashindwa. Tunasema dhalika, yatakuwa hayo yaliyotajwa hapo ya kunusuriwa huyo na kusamehewa. Kwa sababu gani? Bi anna Allaha, kwamba Allah atamsaidia kwa sababu nguvu anazo, kwa sababu Allah yuliju laila, ana nguvu za kuingiza usiku fi nahari, usiku unaingia kwenye mchana. Kuna siku usiku unakuwa mrefu sana unaingia kwenye mchana, unakuta saa 12 kushakuwa kiza. Wayuliju nahara fil layli, na pia anauingiza mchana kwenye usiku. Kuna siku nyingine ukuta saa 1 bado kiza kiza asubuhi yani. Kwa hiyo ina maana mchana umeingia kwenye usiku. Ana nguvu za kufanya hivyo. Wa anna Allaha sami'un, halafu isitoshe Allah anasikia, ni msikivu kweli kweli, tena basirun, ni mwenye kuona, tena anaona vibaya sana. Dhalika, yamekuwa hayo, bi anna Allaha, kwa sababu Allah yuliju laila fi nahari, yeye ndiye mwenye kuuingiza usiku kwenye mchana, wa yuliju nahara, na pia anauingiza mchana fi laili, kwenye usiku. Wa anna Allaha samiun basiru, na Allah ni msikivu na mwenye kuona. Dhalika nasru, huo msaada huo, lilmu'tada, kupewa yule adhulumiwaye, alaihi, juu yake, Allah atamsaidia kwa sababu lianna Allaha qadirun, kwa sababu Allah anaweza, ala ma yasha, anaweza kwa analolitaka. Wa min qudratihi, na miongoni mwa uwezo wake, idkhalu llaili fi nahari, ni kule kuuingiza usiku kwenye mchana. Hii anaonyesha kwamba anaweza kwa kweli. Wanaharu fi llaili, na mchana kwenye usiku. Kivipi? Biziyadati ihdahuma, kwa kuzidi kimojawapo, wa naksul akhar, na kupungua chengine. Kuna siku mchana unapungua, usiku unakuwa mrefu, na kinyume chake. Wa anna Allaha samiun, na kwamba Allah ni msikivu, liaqwali ibadihi, anasikia maneno ya waja wake, lakini alimun biafalihim, anajua vizuri matendo yao. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote, minha, katika matendo yao. Na kwa kuwa hapafichikani, basi wasayujazihim alaiha, atakuja kuwalipa juu ya matendo hayo. Dhalika nasru lilmu'tada, hiyo nusra, huo msaada atakaopewa mu'tada, mwenye kudhulumiwa, alaihi, juu yake, atapewa kwa sababu lianna Allaha qadirun, kwa sababu Allah anaweza, ala ma yashau, anaweza kwa kila alitakalo. Allah hakuna limshindalo. Wa min qudratihi, na miongoni mwa alama zinazoonyesha uweza wake kwamba anaweza, idkhalu llaili fi nahar, kule kuuingiza usiku kwenye mchana. Hii ni dalili kwamba jamaa anaweza kwa kweli. Idkhalu llaili fi nahar, kuuingiza usiku kwenye mchana, wanaharu fi llaili, na mchana kuingiza kwenye usiku. Biziyadati ihdahuma, kwa kuzidisha kimojawapo kuwa kirefu, wa naqsil akhar, na kupungua chengine. Kapungua usiku, mchana kwa mrefu. Kuna wakati mrefu nini, mchana na kwa mfupi, usiku mrefu. Wa anna Allaha samiun liaqwali ibadihi, na hakika Allah ni msikivu, anasikia kauli au maneno ya waja wake. Alimu biafalihim, anajua matendo yao. La yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote, minha, katika matendo yao. Wasayujazihim alaiha, na atakuja kuwalipa juu ya matendo yao wanayoyatenda. Dhalika, yamekuwa hayo. Yepi hayo? Kwamba Allah anaingiza usiku kwenye mchana na anaingiza mchana kwenye nini? Usiku. Kwa nini afanye hivyo? Bi anna Allaha huwa alhaq, kwa sababu Allah ndiye wa haki. Manake Allah ili apate sifa za kuitwa Mungu, basi awe anafanya matendo kama haya, kuumba mchana, kuumba usiku, kuumba vitu kama hivyo. Mwenye kuyafanya ndio wa haki, sio wale wengine waliokuwa hawayafanyi au sio waungu wa haki. Kwa dhalika, yamekuwa hayo, bi anna Allaha, kwa sababu Allah huwa alhaqu, yeye ndiye wa haki. Wa anna ma yad'una, na hakika hao wanaowaabudia wengine, min dunihi, kinyume cha Allah, huwa albatil, ni batili, kwa sababu hawawezi kufanya lolote wao.
Wa anna Allaha, na hakika Allah huwa al-aliyu, Allah yuko juu ya kila kitu. Al-aliyu, Allah ndiyo yuko juu ya kila kitu, yuko juu kielimu, yuko juu kiuoni, Allah yuko juu katika uoni, hakuna uoni unampita yeye, sawa. Kinguvu yuko juu kinguvu, lakini pia yuko juu hata kidhati vile vile, Allah yuko juu. Al-aliyu, yeye yuko juu ya kila kitu, lakini pia Al-Kabiru ni mkubwa. Allah ni mkubwa, tena mkubwa kuliko chochote. Dhalika, yamekuwa hayo, bi anna Allah huwa al-haqu, kwa sababu Allah ndiye wa haki, wa anna ma yad'una, na hakika yale ambayo wanayaabudia miungu yao, min dunihi, kinyume cha Allah, huwa albatilu, yale miungu yao ni batili, kwa sababu hayana uwezo wa kufanya lolote. Wa anna Allah, na hakika Allah huwa alaliyu, yeye ndiyo yuko juu ya kila kitu, alkabiru, lakini pia ni mkubwa. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, min idkhali llahi llail, miongoni mwa uingizaji wa Allah kuuingiza usiku, fi nahari, katika mchana, wanahara fi llaili, na mchana katika usiku. Kwa nini afanya hivyo? Lianna Allah huwa alhaqu, kwa sababu Allah ndiye wa haki. Fadinuhu haqu, dini yake ni ya haki. Wa wa'duhu haqu, ahadi zake ni za kweli. Wa nasruhu lilmu'minina haqu, na msaada wake kwa waumini ni wa kweli. Wa anna ma yu'buduhu almushrikuna, na kwamba hakika yale wanayoyaabudia washirikina, min duni llah, kinyume cha Allah, min alauthani, kutokana na masanamu, huwa albatilu, ni batili, batili ambayo alladhi, ambayo la asasa lahu, haina msingi. Batili hiyo haina asas, haina msingi wote. Wa anna Allaha huwa alaliyu, na hakika Allah yuko juu, ala khalqihi, juu ya viumbe wake, dhatan, kidhati yuko juu, wa qadara, na kiuwezo, wa kahara, na kinguvu, yuko juu kiuwezo. Kama kuna viumbe au kuna chochote ana nguvu, ana maguvu kweli, basi Allah yeye nguvu yuko juu kwa kila kitu. Dhatan wa qadara wa kahara. Alkabiru alladhi, ni mkubwa ambaye lahu alkibriyau, ana kiburi. Kiburi ni sifa yake jamani, eh? Ya Allah, binadamu ukichukua hiyo sifa umemnyang'anya Allah sifa, wanasema umemvua nguo, ni ridaa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kiburi ni ridaa yake. Kwa mwanadamu ukichukua sifa ukajifanya wewe na kiburi, wewe subiri ukachoma moto. Wal azama, yeye ndio mwenye kiburi na mwenye utukufu, wal jalali, na mwenye utukufu pia. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, min idkhali llahi llail, miongoni mwa kuuingiza Allah usiku, fi nahari, katika mchana, wanahara fi llaili, na anavyoingiza mchana kwenye usiku. Lianna Allaha huwa alhaqu, kwa sababu Allah ndiye wa kweli, ndiye wa haki. Fadinuhu haqqun, dini yake ni ya kweli. Wa wa'duhu haqqu, ahadi yake ni ya kweli. Wa nasruhu lilmu'minina, msaada wake au nusura yake kwa waumini haku ni kweli, hakuna uongo. Wa anna ma ya'buduhu, na kwamba hakika yale wanaoyaabudia almushrikuna, washirikina au makafiri, min duni llahi, kinyume cha Allah, min alauthani, katika masanamu, huwa albatilu, ni batili, alladhi, ambayo la asasa lahu, haina msingi batili hiyo. Wa anna Allaha huwa alaliyu, na kwamba Allah yuko juu, ala khalqihi, juu ya viumbe wake, dhatan wa qadra, kidhati na kiuwezo, wa kahara na kinguvu. Alkabiru, ni mkubwa, alladhi, ambaye lahu alkibriyau, kiburi ni cha kwake, kubwa ni wa kwake, wal azama, na utukufu, wal jalali, ndio adhama wal jalali, utukufu. Alam tara, hujaona wewe, Anna Allaha, kwamba Allah anzala minas samai maa, anateremsha kutoka juu maji. Fatusbihu al-ardu, ikishateremshwa maji, yani mvua hiyo, basi fatusbihu al-ardu, inakuwa ardhi mukhdaratan, inakuwa inapiga kijani, manake inaotesha. Kuna kuwa na sio kwamba ardhi inakuwa kijani, manake inaotesha mimea, basi kile kijani kinatawala katika ardhi, ardhi inakuwa mukhdaratan. Inna Allaha latifun khabir, hakika Allah ni mpole, khabirun, lakini pia ni mwenye habari ya kila kitu. Na wengine wanafsiri inna Allaha, hakika Allah latifun, kwa vile vitu vya ndani kabisa, khabiru, basi Allah anavijua. Na hapa kataja mvua, tuelewana? Kataja nini? Mvua na uoteshwaji wa mimea katika ardhi. Kwa hiyo lazima kuna latifu kweli kweli. Anaonyesha ile nguvu kwamba yeye ana nguvu kama hizo na uwezo kama huo. Anasema analeta mvua. Hujaona wewe kwamba anallahi anzala minas samai maa, ameteremsha kutoka juu maji. Huko juu maji kuyatokea wapi? Maji yatoka chini. Maji yatoka wapi? Chini, hayatoki juu. Kwa hiyo anachotuelezea ni kutuonyeshea uweza wake kwamba Allah anayatoa maji, kuyatoa ardhini anayapeleka juu. Ni vitu ambavyo latifu vya ndani sana hivyo, kutoka baharini, kutoka kwenye miti, kutoka kwenye mito. Allah anatoa maji huko, anayatoa maji kutoka baharini, kutoka kwenye miti, kutoka kwenye mito, kwa kupitia nini? Jua. Kwa kupitia jua, jua linalopiga katika bahari au katika mito, kunatoka mvuke. Allah anaupandisha mvuke ule. Ukifika juu, Allah anaugandisha, unakuwa ni vipande vipande kama theluji fulani. Ule mvuke unatengeneza wingu. Tunasema mvua ile wingu, imetoka wapi, saa ngapi, wala hujui, hujui kabisa. Wewe ukitizama juu unaweza ukaona kote kuko safi, ghafla unakuja kukuta kumefanya kitu kidogo hivi kiwingu, utakuta ngoma inatangabaa, mara inafunga, unasema mnako hamuonani, kitu kinashuka. Allah anatutengenezea maji, anayatoa, anayapeleka juu, juu yanakuwa yameganda, ni vipande vipande vilivyoganda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaviyayusha kule juu, halafu inashuka mvua huko chini. Halafu hakuna tenki kule juu la kuzuia. Kawaida ya maji ukiyatoa chini ukiyapandisha juu kuwe na tenki, si ndio? Sehemu ya kuhifadhia, si ndio? Unaona unapiga mota unapandisha juu, halafu wayarudisha chini. Allah anayapeleka juu, wala hakuna tenki la kuzuia, halafu anayateremsha. Na anapoyateremsha hayateremki ile kwa kumwagika bwa, kama kuna chungio fulani linachunga kidogo kidogo, cha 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 cha. Mimi Sijui, ningekufafanulieni, nyewe mwajua zaidi. Maji yanapatikana na nini na nini? Yanatengenezwa kupitia nini na nini jamani? Mnajua bwana, nyewe wachoyo tu hamtaki na watu wajue. Haya, kama hamjui. Alam tara, hujaona wewe, anna Allaha anzala minas samai, kwamba Allah anateremsha kutoka juu maa, maji kwenye nini? Katika aya nyingine sema ilal ardhil juruzi, anateremsha kwenye ardhi ile kame ambayo tayari mimea ilishakufa. Fanukhriju bihi zar'a, sema tunatoa mimea. Taakulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, wanakula kwa mimea hiyo wenyewe na wanyama wao. Allah sema akishateremsha maji yakiingia tu ardhini, fatusbihu al-ardu mukhdarra, ardhi inaanza kupiga kijani. Wenyewe wanasema, nyewe wataalamu nyewe, nasema kwamba kuna vidudu fulani katika ardhi ambavyo vidudu hivi katika udongo, vidudu hivi ndio vina nisemeje, vinamelesha kunini, kumeesha, kumea mmea, kumea unasema kufanyeje? Ilo neno zito kidogo, kurutubisha. Kwa hiyo kuna vidudu katika udongo, msiniulize jina lake, mimi sivijui vinaitwaje. Vidudu hivyo ndivyo Allah kaviumba, kavitia kwenye udongo kwa ajili ya kumelesha au kuotesha mimea. Ardhi inapokosa mvua, hivi vidudu vinakuwa dhaifu. Allah akishusha mvua, mvua inakwenda kuwapa nguvu hawa. Wakishapata nguvu, fatusbihu al-ardu mukhdarra, vile vimelea vinaotesha, vinafanya kuotesha ile mimea, ardhi inapiga kijani, manake inakuwa inaotesha, inakuwa kuna kijani kitupu. Inna Allaha latifun khabir, hakika Allah latifun, hata kwa vitu vidogo vidogo vya ndani kabisa, kama hivyo vya vimelea ambavyo huvioni wewe wala mimi kwa macho. Wenyewe watu waliosomea kilimo wakija na vyombo vyao wanakuchukua udongo, watakwambia hapa bwana lima hapa, sawa eh? Na wakichukua wakwambia hapa usije ukalima, hamna kitu. Kwa hiyo latifu ni mpole, au hata kwa vitu vya ndani kabisa vidogo sana vya siri, yeye khabiru, hakuna kitu kinampita, ana habari na anajua kila kitu.